Tupite kwenye misukosuko ni kwa sababu hatutaki kushika maagizo ya Mungu, hatutaki kuzitii sheria za Mungu, hatutaki kukaa hapa.
Ndio kabisa. Amina.
Hebu simama tustopishe hizi nguvu zinazopambana hapa. Hebu sema, jini aliyetumwa kuja kuleta uharibifu ndani ya ibada hii, kwa moto wa Yesu ateketee kwa jina la Yesu.
Amina. Jini aliyetumwa kuja kuleta uharibifu ndani ya ibada hii
Hayalipua moto, washa moto, ateketee kwa jina la Yesu. Amen. Ndio maana kuna wakati unasikia kuna mvutano wa ajabu sana. Kumbe majini wameshayaweka kwenye viti. Nasema wachawi mmefeli.
imeferi
Nataka tuharibu nguvu iliyoelekezwa kwenye huyu mdudu. Si unaona amebeba na chupa.
kabisa.
Eh?
Amina.
Amebeba na chupa. Natafuta damu ya mtu hapa. Hakuna damu itakayonyweka.
Amina.
Hakuna damu itakayochukuliwa.
Amina.
Hebu sema, Bwana Yesu, kwa damu yako tunayeyusha nguvu za giza ziyeyuke sasa kwa jina la Yesu. Jini aliyetumwa kunywa damu za watu anywe damu yako, tunamnywesha damu ya Yesu na azofike kwa jina la Yesu. Haya, omba sasa, zofisha kila nguvu inayopambana kupitia mdudu huyo, ayeyuke kwa jina la Yesu. Omba, yeyusha, yeyusha.
Tunayeyusha kila nguvu zote zilizoelekezwa katika mdudu huyo, kila ufalme ulioelekeza mashambulizi ndani ya mdudu huyo, tunayeyusha zile nguvu za kichawi, tunaziyeyusha zile nguvu za mapepo, tunayeyusha kwa jina la Yesu, tunayeyusha na mamlaka zao, tunayeyusha kila falme zao zilizoinuka kupambana na ibada, kila mashambulizi walioelekeza kwetu, tunayeyusha, tunayeyusha huyo jini aliyetumwa mahali hapa, tunamyeyusha kwa damu ya Yesu, tunayeyusha madawa yao walioweka ndani yake, tunayeyusha, tunayeyusha kwa damu ya Yesu, tunayeyusha, tunamimina hiyo damu ya Yesu inapita ndani ya mdomo wa chupa, tunamimina damu ya Yesu ikapita kwenye hiyo chupa waliyotuma mahali hapa, tunashusha damu ya Yesu inaharibu kila maagano.
Amen. Amen. Hebu sema, ee Bwana Yesu, mtoto wa Ana waliyemkamata akili, waliomvuruga akili, kuanzia sasa tunakuomba aachiliwe huru, ufahamu wake upate kurejeshwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, mtoto wa Ana waliyemkamata, waliyemvuruga akili, kuanzia sasa tunakuomba aachiliwe huru, ufahamu wake upate kurejea kwa jina la Yesu.
Tunakomboa ufahamu wa mtoto wa Ana kwa jina la Yesu, akombolewe sasa.
Tunakomboa ufahamu wa mtoto jina
Mahali popote walipomweka, iwe ni pangoni tunamkomboa, iwe ni kwenye miti mikubwa tunamkomboa, iwe ni katika makaburi.
mahali popote walipomweka, iwe ni pangoni, tunamkomboa, iwe kwenye miti mikubwa, tunamkomboa,
Bwana Yesu, tunamkomboa atoke sasa katika makaburi haya.
tunamkomboa
Haya, komboa sasa kwa nguvu kabisa.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tunamkomboa mtoto Ana popote pale alipomweka, iwe amemweka ni kwenye makaburi, iwe amemweka ni kuzimu, tunakomboa ufahamu wake, tunakomboa ufahamu wake popote pale walipomweka, kule kwenye milima tunakomboa, kule kwenye mabonde tunakomboa, makaburini tunakomboa nafsi yake, tunakomboa hiyo nafsi ya mtoto Ana, tunaikomboa popote pale walipoiweka, tunakomboa nafsi yake, tunaikomboa hiyo nafsi ya mtoto wa Ana popote pale walipoiweka, kule kijijini tunakomboa, kwenye makaburi ya ukoo tunakomboa, kwenye vilinge vya wachawi tunakomboa, kwenye vilinge vya waganga tunakomboa, komboa, komboa nafsi yake inarejea, ufahamu wake unarejea, uelewa wake unarejea, tunamkomboa popote pale walipomweka, tunamkomboa huyo mtoto popote pale walipomweka, kule kijijini tunamkomboa, kwenye mizimu ya ukoo tunamkomboa, tunakomboa, tunakomboa nafsi yake popote pale na kuivuta, tunakomboa na kuivuta hiyo nafsi iliyokamatwa mateka, moto wa Yesu ukapata kuwawakia kila aliyeshika nafsi ya mtoto Ana, peleka moto, moto wa Yesu
Hebu sema, e Bwana Yesu, ndoa ya Ana ile yenye machafuko, kuanzia sasa tunaondoa roho ya machafuko, tunaachilia amani itawale.
Ee Bwana Yesu, ndoa ya Ana yenye machafuko, kuanzia sasa tunaondoa roho ya machafuko, tunaachilia amani itawale.
Mume wa Ana anayeitwa Isaya aachiliwe.
Mume wa Ana anayeitwa Isaya aachiliwe.
Mwanamke mchawi aliyemteka mume wa Ana amwachilie sasa.
Mwanamke mchawi aliyemteka mume wa Ana amwachilie sasa.
Popote alipo, tunatuma moto na uchawi wake ukapate kuungua.
Popote alipo, tunatuma moto na uchawi wake pate kuwa, machafuko yaondoke, mafarakano yaondoke, vita iondoke,
Machafuko yaondoke, mafarakano yaondoke, vita iondoke, magomvi yamalizike. Pepo wa machafuko tunamwamuru atoke ndani ya ndoa ya Ana kwa jina la Yesu. Hayamuru sasa roho ya machafuko itoke ndani ya Isaya, itoke kwa mume wa Ana. Shambulia hiyo roho ya machafuko ipate kuachia sasa. Kila roho ya kugombana, roho ya kukataliana itoke sasa, ishambulie, iachie sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho za machafuko zilielekezwa ndani ya Isaya tunaziondoa popote pale walielekeza ndani ya ndoa yake, ndani ya nyumba yake. Roho za machafuko ndani ya Isaya tunazihamisha. Kila roho za machafuko walielekeza ndani ya nyumba yake tunaziamuru zikapate kuondoka. Roho za machafuko waliotuma ndani yake tunaziamuru kwa jina lako Yesu, jina lenye uwezo. Roho za machafuko tunaziamuru zikapate kuondoka ndani ya Isaya.